Tungekuelewa, lakini sio unajumlisha makanisa mengi.
Kabisa. Hapana bwana, hapana.
Umeferi bro, hata kama ulikuwa na nia njema, ila ulikogusa tu kwenye makanisa mengi hapo.
Kwa nini nakwambia pia nchi yetu haiendelee? Unapoona nchi yote makanisa yanazidi, hiyo nchi haiendelee, watu wake ni mafala. Leo umesoma wapi hadi uje uhubiri? Ah, tunahubiri neno la Mungu.
Kwamba professionally professional Roho wa Mungu anawajia watu.
Nani amekutuma uhubiri? Kumbe jamaa is waache mambo yao, acheni uongo. Roho unamjua roho wewe. Pekeni huko matakataka yenu. Hizo ni vocabularies tu wanazungumza.
Unajua vitu vingine inaweza ukastaajabu.
Ndio.
Sijajua anahitaji nini. Labda angeongea kwa sababu ya kanisa.
Hapana sana.
Ndiyo.
Kuna watu tulikuwa makahaba, tumeacha ukahaba kwa sababu ya makanisa.
Amen.
Ndio, na kwanza kujitegemea.
Yeah, kuna watu tulikuwa tegemezi, ulikuwa unategemea unamuomba kakako mpaka hela ya chupi. Sasa kule kuomba uchupi mpaka hela ya chupi kule ndo ujanja ule.
Eh. Ah.
Sasa sisi tunaona tumetoka kwenye ufala, tunaona ndo tumekuja huku tumepata akili.
Hapana mama.
Kwa kuna watu tumepata akili kwa sababu ya makanisa, tunaweza kufanya kazi.
Ndio.
Watu ambao tulikuwa tunashinda tumelala muda wote.
Jamani.
Lakini kanisani tumepata akili, sasa hivi tunafanya kazi na tunasaidia na wengine, tunawaingizia na wengine akili ya kufanya kazi na wanafanya kazi vizuri.
Amen.
Ndio.
Sasa wapi ambako kuna nini ufala nje na huku?
We kijana
Makanisa mengi huwa mafala.
Ungesema baadhi ya makanisa tungekuelewa, lakini sio unajumlisha makanisa mengi.
Kabisa. Hapana bwana, hapana.
Umeferi bro, hata kama ulikuwa na nia njema, ila ulikogusa tu kwenye makanisa mengi hapo, baba, hapo hapana, umelikoroga.
Umefeli. Amen.
Na kama kauli hilo iliteleza tu, kwa sababu umesema naomba mnisamee jamani, umeomba msamaha, naomba mnisamee jamani.
Ndiyo.
Kama kauli iliteleza, hapana, na sisi tunasema basi ehe, ehe, kwa sababu ina maana ehe, tusameheane,
Basi na sisi kama hujatuelewa tunaomba utusamee, tusameheane kama hatujaelewana.
Kabisa.
lakini hapana, kwenye kanisa usiguse.
Kwa
Sisi tunaendelea na Mungu kwa sababu ya faida.
Amen.
Hatuendelei na Mungu kwa sababu kuna makelele ya watu wanaongea kwamba oh, Mungu yuko, Mungu hayuko, Mungu yuko, Mungu hayuko. Tunaendelea na Mungu kwa sababu ya faida ya kila mmoja anayoipata.
Amen. Ndiyo.
Mimi hapa siwezi nikawasonga hawa. Nikaambia jamani, Mungu yuko, mpendeni Mungu hivyo hivyo. Wasipoziona faida hawawezi kumfata Mungu hata siku moja.
Ungemwacha. Ni kweli.
Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya biashara isiyomlipa kwa muda mrefu na akaendelea nayo, biashara isiyo na faida.
Ni kweli. Ehe.
Biashara inayomkata.
Ya, mtu tu anakuambia hii biashara inalipa hii, lakini wewe huoni faida, afu ukaendelea kuifanya. Hakuna kitu kama hicho.
Ni kweli.
Ndio.
Naam.
Sasa ukiangalia huyu kijana kaongea hivi kwamba ukiona nchi yoyote makanisa ni mengi, ujue hiyo nchi ni nchi ya mafala.
Nchi watu wake mafala sana.
Jamani. Eti makanisa yanavyozidi kuongezeka watu wanazidi kuwa na ufahamu negative.
Afu
Sasa sijajua yeye mwenye ufahamu positive ana kitu cha kutuonyesha yani kwamba
amefanya nini? Au ufahamu negative ni vile alivyovaa, kwa sababu unapotuambia ni mafala, makanisa yanapoongezeka yanakuwa watu wake wanakuwa mafala, ndio utuonyeshe mfano kwamba hivi nilivyovaa hivi ndo sio fala, hivi ndo nakuwa vizuri.
Sawa sawa. Ehe. Ndiyo.
Hivi
Sasa
Na ufahamu positive.
ninavyoongea.
Ndiyo.
mimi niseme kwamba unajua tunaweza tukamjaji upande mmoja na kumbe upande wa pili inakuwa ni sahihi, kwa sababu upande wa pili ni anaongea kwamba nchi inakuwa mafala kwa sababu watu wanaacha upambanaji wa kawaida, wanaanza kumwachia Mungu.
Sawa. Ndiyo, wanamwachia Mungu. Kazi afanye, wanamwachia Mungu.
Ina maana wewe unategemea ule jioni alafu unamwachia Mungu.
Mungu atafanya.
Una sijui unafanya, lakini hii kauli ya kwamba ni mafala ni kauli mbaya sana, kwa sababu haistahili katika kinywa cha mwanadamu yeyote, kwa sababu anasema kwamba eti yani mtu akiamini kitu chochote kinageuka, sijui kinakuwa nini.
Mungu atafanya. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yani unajua mtu mpaka ukitamka kwa Kiingereza unaonekana kabisa wewe ni msomi, kumbe basi tu ni ufahamu na kuwa umepotoka.
Of course.
Ni kweli.
Kwanza wewe kwanza tukisema hiyo of course, kwanza hiyo of course wewe umeipata wapi? Akili yako imefungukaje mpaka ukajua of course? Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba Mungu yuko duniani na anaendelea kufanya kazi, na sisi kwetu tunaweza tukaweka mfano mzuri tu kabisa.
Ndiyo.
Unajua kuwa na Mungu ama maendeleo sio kuwa na fedha.
Ni kweli.
Unaweza ukasema nchi imeendelea sana kwa sababu ina fedha, mnaomba misaada kwake. Hapana, nchi inaendelea kwa sababu ya ule utulivu tu wa amani ambayo Mungu akiruhusu amani katikati ya nchi hiyo, tunasema hapa pana Mungu, sio mivurugu, mnaoneana wivu, sijui kugombana hapa na pale, alafu mnasema sisi ni matajiri.
Ase. Amen. Ndiyo. Jamani.
Ila anasema katika kitabu cha Luka 18 akamwambia mfano ya kwamba mimi haya tunawaambia watu wote waliookoka, yani watu wote waliookoka wale ndo tunawaambia haya maneno.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Mkisikia maneno ya kijana huyo kwamba wote ni mafara, ndio nchi
Yaani nchi ambayo ina makanisa mengi.
Ni nchi ya mafala.
Asilimia kubwa ni inakuwaga watu wake wanakuwaga ni nchi ya yani watu wake wanakuwaga ni mafala.
Mafala.
Na ufahamu negative.
Ehe. Kwa hiyo mimi nakwambia wewe usije ukageuka ukafuata sasa hivi alivyovaa yeye ndio sio fala hivyo. Nikwambie wewe fuata maisha yenye faida.
Amen.
Anasema Luka 18:1 akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi, utasoma kastori yako. Lakini mstari wa 8 anasema nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atawapatia haki upesi. Bi yake anasema hivi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Ndio. Hapo sasa.
Ataona watu wanaopambana, watu waliosimama, watu walioamua kujikana? Kwa sababu wewe ukaniambia eti Modesta wewe una hela umenizidi. Kwa sababu hata ukiwa na hela si unaenda kulala chumba kimoja.
Ndio.
Hata ukiwa na gari kali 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 unapita barabarani unanimwagia mimaji.
Hata nikiwa na magari 100 nitatembelea gari moja.
Ni kweli.
Nina nyumba 200 nitalala nyumba moja.
Chumba sio nyumba.
Chumba kimoja.
Ndio.
Alafu nitaenda kwenye kitanda hiki kimoja.
Kimoja.
Nina manguo hapa ninavaa nguo moja na sweta tu hapa. Sitaweza kuvivaa vile vyote.
Jeneza
Ni lile lile.
Oh.
Lakini hata hivyo sitazikwa kule juu. Nitachimbiwa shimo kama wengine.
Hata kama utaweka marumaru bado uko chini.
Bado ni shimo.
Yeah.
Bado ni shimo.
Ndio.
Kwa hiyo yani hata ingekuwaje? Mimi niseme tu, unajua kuna mizaa mingine ambayo mtu unaweza kufanya kama vile unachekesha.
Sio lazima. Yeah.
Lakini wakati mwingine ukisema kanisa, kuna upande mwingine tungeweza kumuelewa kwamba kwa sasa hivi ni kweli kwa wengi unakuta wengine
Wanaenda kizombi, ni kweli.
wanatabiriwa sijui nimeota.
Utapata mchumba.
Yeah. Tungemuelewa. Lakini Yeah.
Land Cruiser 900,000. Land Cruiser nini?
Tungemuelewa kwamba utapata vitu yani kimiujiza miujiza. Hapo tungemuelewa. Kama wale ambao wanasema nimetoka sijui kuzimu, nimekunywa damu kule, nimekutana na Yesu sijui, tungeelewa kilazubaridi.
Nimekuja.
Lakini anaposema kwamba nchi yenye makanisa mengi, asilimia kubwa inasababisha inafanyaje watu wake ni mafala.
Mafala.
Aisee.
We angalia tu mazingira haya ya kwamba hata kama nchi hiyo ni mafala, makanisa mengi ni mafala. Sasa mimi jambo moja ambalo nataka kuhoji kwamba ni yeye vile alivyo ana akili, kwa sababu usio kusema eti ile akili ya kuanza kutuelezea jambo, unajua Unatakiwa usome ndipo uongoze watu.
Hata muonekano wako tu.
Nakwambia mimi kuna mchungaji kasoma vizuri kabisa wakati mwanafunzi alisoma vizuri. Kasomea theolojia, kasomea uongozi na aliaminika na alikuwa na sauti ya uinjilisti.
Na aliaminika sana.
Na ulikuwa ukimuona akivaa suti yake unasema baba baba. Lakini ilipofika mahali akaniita, we mwanafunzi, naona nampenda sana Mungu, njoo. Wakati niko sekondari, njoo nikuombee. Nilipofika pale akaanza maombi sasa. Amesomea huyo.
Hapo sasa.
Akaanza maombi ya kuniombea. Sasa Baba katika jina la Yesu, kaa vizuri. Baba katika jina la Yesu, umponye huyu binti. Mungu umsaidie. Unaona maombi haya? Mungu msaidie.
Naona mama, naona.
Mungu msaidie huyu binti.
Anaomba huyu, amesoma.
Yaani anakuombea, anaanza kukuombea mote humu mwenye taiti, ni maombi hayo.
Jamani.
Anashika maziwa na kuombea.
Ndio.
Labda Mungu
Ulikuwa na kansa ya maziwa labda kama
Kama sifa.
Labda Mungu.
Mimi sikuwa na kansa ya maziwa.
Alikuwa anakuombea nini?
Alikuwa anaomba eti kwanza aliniuliza swali, umewahi kuzini? Nikamwambia sijawahi. Kwa nini? Nikasema sipendi tu. Akasema basi ngoja nikuombee. Ndo akaanza kuniombea.
Kwa anakuombea ili ukazini.
Sijajua sasa yeye alikuwa anataka nini.
Hatujui
Kwa hiyo tuambie watu wa Mungu katika mzaa ambao hautakiwi ni kutania jina la Mungu.
Ni kweli.
Ni kutania kanisa. Kwa sababu ukishalitania kanisa unakuwa umegusa kitu kingine sana.
Ni kweli.
Kijana, mimi nikushauri tu, nikushauri kwamba hayo mawazo ulionayo weka pembeni, kwa sababu hauwezi ukanielezea kwamba mimi nina sebule ni nzuri, nimepangilia tu viti tuko hivi, kwa hiyo mimi ndo nina akili kuliko haya makanisa yakiwa mengi yanakuwa mafala. Hayo mafala twendi kula majalalani. Mimi ni mlokole hapa, nimeokoka vizuri tu.
Amina.
Alafu nenda kaulize bidii yangu katika Mungu, uliza bidii yangu katika kazi ya mikono.
Amen.
Uliza bidii yangu katika upendo kwa watu. Uliza bidii yangu katika kuishi na watu. Uliza bidii yangu kwenye mazingira yoyote.
Kuishi bila kumuumiza mtu.
Ulize Kuishi bila kumuumiza mtu.
Na bila kumtegemea mtu.
Na bila kumtegemea mtu. Mpaka washirika ninaoishi nao mimi hapa ndo nao wagharimikia sana kuliko wao kunigharamikia mimi.
Ni kweli.
Na siona tugharamikie labda na sisi tunabaki pale pale.
Hapana.
Hapo ndo basi ndo tutarudi kwenye mafala wote.
Wote.
Hapana, hatuishi na sisi.
Ndio. Eh.
Hata akitupatia mtaji hatutaendelea kumtegemea.
Ah, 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 ah.
Anatupatia mtaji na akili, na sisi wenyewe tunaanza kuinuka, na sisi unamshika na mwingine kwamba hebu njoo, mimi nimepata faida hii huku, hebu njoo na wewe usaidike kama mimi nilivyosaidika.
Ehe. Njoo wewe. Yeah.
Ungesema baadhi ya makanisa tungekuelewa, lakini sio nchi iliyo na makanisa mengi.
Mimi mwenyewe
Wakati mwingine mimi natamani urudi useme labda nchi iliyo na baa nyingi ndio ina watu wenye wenye akili.
mafara, kwa sababu Yenye mabaa mengi unaweza ukasema labda nchi yenye mafara, kwa sababu azinie na mwanamke hana akili kabisa, ni Biblia inasema.
Sasa yeye pale amesema upande mmoja, hajasema ni nchi gani, nchi yenye watu gani.
Amesema Tanzania.
Amesema Tanzania.
Yeah.
Kwa alitaka baa ziwe nyingi au
Amesema niwaambie wa Tanzania. Yeah. Ina maana makanisa yapungue, baa ziongezeke, kuchomana visu.
baa ziongezeke au iongezeke, ni dini gani nyingine?
Ina maana kuchomana visu kuongezeke, kuchukuliana wake kuongezeke, kuchukuliana waume kuongezeke, kwa sababu ukipunguza makanisa maana yake ni ufanye hivyo.
Kuongezeke. Mhm. Mm. Alafu manake wote wana muonekano kama wa kwake alivyo.
Ndio.
Nachomaanisha.
Ndo janja ule, ndo sio ufala vile alivyo vile, ndo janja na ndo akili vile.
Oh. Sawa. Labda.
Ungesema baadhi ya makanisa tungekuelewa, lakini ukisema makanisa
Mm.
Yanapo tena tunatakiwa makanisa hawa mengi, takiwa kila nyumba iwe kanisa,
yakiwa mengi,
Ni kweli.
ila sio kanisa haya ya kuchaji masadaka kila wakati haya, kwamba yani wewe umeshaamka tu umeamkia kushoto, umejifunza sauti ya kukoroma, kwa sababu saizi kuna chuo hadi cha kujifunzia kukoroma.
Ah, ah. Bwana anasema.
oh,
Yeah. Kwa vipo vyuo unakuta mtu anaenda, unataka kuwa mwinjilisti au kuwa nani? Kwa hiyo anaenda pale, Bwana anasema haya, anza kufanya hivi mazoezi. Kwa hiyo ili akafungue huduma. Kwa hiyo sisi hatuzungumzii huduma za kijinga hizo, tunazungumzia huduma zitakazokupa akili, uwe na uwezo wa kujitegemea. Cha kwanza, uwezo wa kujitegemea, alafu uwe na uwezo wa kumudu kuishi na mtu mwingine, alafu uwe na uwezo wa kuto kumuumiza mtu mwingine.
Mm. Ndiyo. Moja. Mbili.
Alafu wewe, wana amani nyingi wapendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza.
Amen.
Sio usimkemee mwovu, mwovu utamkemea, lakini wewe tu vile utakavyoweza kuishi na watu, watu wengi watakupenda.
Ndiyo. Mm. Amen.
Sio umejaza poa poa mdomoni, ila makanisa mengi ndio yasiongezeke. Mi hapana jamani.
Kwa kweli na mimi hapana.
Mimi ningekushauri tu achana na habari za makanisa.
na mzaa wa makanisa wewe chekesha tu kwenye mengine huko,
Yeah. Hayo achana. Yeah.
Mm. Mm.
lakini kwenye kanisa baba, ukigusa huko, hata kama wengine anakwambia uko kweli kabisa, uko sahihi kabisa, yani
Hapana. Tunakuombea, wengine wanamwombea sema Mungu atakupiga.
Mi najua kwa nini wale wamemsapoti wamesema yuko sahihi.
Mhm.
Wamemsapoti kwamba yuko sahihi kwa sababu ni ile unakuta watu wanaenda makanisani kwenda kupokea mchumba, maisha yake ya
Ehe. Sawa.
ndio maana
ovyo.
Ah.
nimesema mimi angesemea upande huo tungemwelewa, na angesema baadhi ya makanisa,
Yeah. Ehe.
Mm.
lakini sio nchi yenye makanisa mengi.
Eti
Mtu kabeba kispika anaenda kuhubiri, ana shida gani sasa kama anaenda kuhubiri amani na anaenda kukemea uovu?
I see.
Shida kama ni upande wa pili ule anazungumzia labda sadaka, unabeba kispika unaenda kuchuma sadaka.
Ndio maana nasema angesema baadhi ya
Okay.
Hayo ya ehe, hapo sawa.
makanisa, ila ukitujumlisha wote mle, hapana.
Ah,
Kuna watu
Hapana.
hapana bwana.
tumefaidika kwa sababu ya kanisa.
Hapana sana.
Ndiyo.
Kuna watu tulikuwa makahaba, tumeacha ukahaba kwa sababu ya makanisa.
Amen.
Ndio, na kwanza kujitegemea.
Yeah, kuna watu tulikuwa tegemezi, ulikuwa unategemea unamuomba kakako mpaka hela ya chupi.
Mm.
Sasa kule kuomba uchupi mpaka hela ya chupi kule ndo ujanja ule.
Eh.
Sasa sisi tunaona tumetoka kwenye ufala, tunaona ndo tumekuja huku tumepata akili.
Hapana bwana.
Kwa kuna watu tumepata akili
Ndio.
Mm.
kwa sababu ya makanisa, tunaweza kufanya kazi.
Mm.
Watu ambao tulikuwa tunashinda tumelala muda wote, lakini kanisani tumepata akili, sasa hivi tunafanya kazi na
Jamani.
We, ndio.
tunasaidia na wengine, tunawaingizia na wengine akili ya kufanya kazi na wanafanya kazi vizuri.
Amen.
Ndio.
Sasa wapi ambako kuna nini ufala nje na huku?
We kijana.
Makanisa mengi huwa mafara.
Ungesema baadhi ya makanisa baba, hapo hapana, umelikoroga.
Mhm. Umefeli. Amen.
Na kama kauli hilo iliteleza tu, kwa sababu umesema naomba mnisamee jamani, umeomba msamaha, naomba mnisamee jamani.
Mhm. Ndiyo.
Kama kauli iliteleza, hapana, na sisi tunasema basi ehe,
Basi na sisi kama hujatuelewa tunaomba utusamee,
Eh,
ehe, kwa sababu ina maana ehe, tusameheane,
tusameheane kama hatujaelewana.
kabisa.
lakini hapana, kwenye kanisa usiguse.
Kwa kweli.
Afadhali makanisa yaongezeke yawe mengi kuliko
Mhm.
Ba
baa zinazoenda kujadili mitego mibaya mibaya, sina vitu vingi.
Vilabu.
ambako watapigana chupa, wanaenda kujadili mipango ya kuua, wanaenda kuzini huko na wake za watu,
Jamani. Na ndoa zinavunjika.
Yeah.
ikaongezeka kwa sababu mtu akilewa chochote ena anachokiwaza yani kichwani mwake sio kizuri siku zote.
Waza mageni.
Yeah.
Wewe unataka nini? Mimi
Yani siku zote haina afadhali makanisa yakawa mengi. Unajua makanisa na dini zililetwa kwa ajili ya yani kutustaarabisha. Sasa wewe fikiria, yakaondoka hayo makanisa hayo au yakapungua, zikazidi ba Vikazidi sijui vilabu vya pombe na gesti na grocery ndo zikazidi zikawa nyingi. Nini ambacho kitazaliwa?
23.
Hebu fikiria watoto wetu, tutakuwa na kizazi gani
Oh, chama cha tu.
ambacho kitazaliwa hapa? Wakati mwingine naweza nikasema labda ndo cha watu kama wewe pia ndio kitaongezeka.
Au haya, mi niseme Mithali 23 kuanzia mstari wa 31.
Ndiyo. Sawa.
Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu,
Sawa.
No.
mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fila.
Ah.
Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka.
Ndiyo.
Eh, kweli kabisa.
Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti.
Sawa. Asante.
Utasema, wamenichapa wala sikuumia, wamenipiga wala sina habari.
Ah.
Nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta.
Ah. Ndio maana unakuta mlevi akilewa anaanza tu kulia peke yake tu. Ah. Unakuta amekaa tu analia.
Na akiamka anaweza kuzimua tu.
Eh.
Kwa hiyo achana na mzaa wa kutania kanisa.
Yeah.
Amen.
Tupo serious wengine sisi, maisha yetu tumeyatoa kwa Kristo kwa ajili ya kuokoa watu wengine.
Ni kweli. Amen.
Kwa hiyo hapa tulipo tunamfundisha mtu akili.
Ndiyo.
Ukiona hao wanashuhudia kwamba tulikuwa hatuwezi, saizi tunaweza, ujue wamefundishwa akili.
Ndiyo. Amen.
Ukiona kina Sifa hapa walikuwa hawawezi, leo hii wanaweza, wanafundishwa akili za maisha.
Kabisa mama. Amen.
Na ndio maana tunajiuliza hii Tanzania yetu si kwamba ni makanisa yamefanya hivi. Kwanza ilitakiwa kuanzia kwa viongozi wenyewe wa nchi, wanaipangiliaje nchi yao ili wananchi wafanye kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio waanze kusema mdomoni tu kwamba fanyeni kazi, fanyeni kazi. Iweko mipango kamili ya kuipanga ili kila mmoja aanze kufanya kazi na kusimamia kwamba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 kila mtu awe kazini.
Amen.
Huo unabeba mizigo, huo sio
Isiwepo baa iliyofunguliwa, isiwepo na nini
Ehe.
ndio.
Kilabu wa pool table zile.
klabu chochote kilichofunguliwa, wala wale wanaocheza draft, pool table hakuna, baa hakuna, muda huo ni
Ehe.
Uzalishaji tu.
busy. Yeah. Na askari wanazunguka tu kabisa kuangalia tu wanaofanya kazi na baa ambazo zimefunguliwa.
Yaani kuanzia na maofisini wasichati simu.
Yeah.
Yaani mote iwe maofisini hakuna cha chatting za simu, hakuna cha nini. Yaani kila mmoja awe busy na kazi. Tuone kama nchi yetu hii haitakuamka. Lakini sasa kwa sababu tu walinzi wake ni vipofu, anasema Isaya 56:10, wachungaji ni walinzi vipofu.
Jamani.
Wameshindwa kufafanua vizuri neno la Mungu, ndio maana kebei kama hizi zinakuja. Lakini kama wachungaji ongeza kusimama vizuri na kukemea uovu wote unaoendelea na uzembe, basi watu wa Mungu hawa wasingeweza kusema hivi.
Yeah, kweli.
Amen.
Jamani, asanteni.
Kuna watu wanatumia kanisa kama mradi, lakini wengine tumefaidika kwa kanisa hilo hilo.
Amen. Sana. Amen.
Bye bye.
Serious.
Watu mtanisamee jamani, nyie wa Tanzania. Hii nchi ina watu mafala sijawahi kuona.
Watu wasifanye ibada.
Maana kadri makanisa yanavyoongezeka ndio watu wanazidi kuwa stupid. Ndivyo watu wanazidi kuwa na negative psychology, yani negative psychology inakuwa imparted ndani yao. Sasa hivi kila kona ukipita, kachalina speaker kanahubiri, kachalina. Sometimes inaenda na waulize hivi kitu unahubiri aisee una
Vizuri. Na natamani arudi tena aongee nchi yenye ina baa nyingi. Ina baa nyingi, watu wake ndo watu wana akili sana.
Ndiyo.
Au nchi ambayo ina gesti nyingi, watu wanafanya malaya sana, ndo nchi ambayo watu wana akili sana. Ndio maana nasema angesema baadhi ya
Okay.
Hayo ya hapo sawa.
makanisa, ila ukitujumlisha wote mle, hapana, kuna watu tumefaidika.
Hapana, hapana.